Anaweza asiwe mgonjwa wa nafsi akawa mgonjwa wa mwili. Anaweza asiwe mgonjwa wa mwili akawa mgonjwa wa roho. Ndio maana Yesu anapokuja anakomboa nafsi, anakomboa roho, anakomboa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba ukiwa na Yesu Kristo ana uwezo wa kuponya hisia zilizoumizwa, hisia zilizovunjwa vunjwa, broken heart. Kuna watu wanaposti kwenye status kale ka emoji ka moyo umevunjika vunjika. Yesu anaweza kuumba tena moyo uliovunjika vunjika. Hata kama watu wamekukosea, umewatendea mambo mazuri, wamekulipa mabaya, ulimpenda amekukataa, moyo umevunjika, Yesu anaweza kuponya mwili, nafsi na roho. Na ninaposema hivi, iko nguvu ya Mungu inapita kwenye maeneo yote ya mwili, nafsi na roho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa maana hiyo basi, Yesu ni tabibu mkuu kuliko hata wanasaikolojia, kuliko hata washauri nasaha. Ndio maana anaitwa mshauri wa ajabu. Akikushauri kama moyo ulikuwa umeumia, moyo unainuka tena. Ni maombi yangu jioni ya leo, moyo ulioshusha uinuliwe tena, upokee tumaini tena, uweze kuishi tena. Wakati Bwana anaponya mwili wako jioni ya leo, aponye na roho yako, aponye na nafsi yako.